مرحبا يا شهر رمضان.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wakina mama wa Tisona, leo tuko kwenye darasa la mapishi na darasa letu la leo tutaanza mapishi ya kababu, na katika mapishi ya kababu kuna mahitaji haya yafuatayo. Kwanza tutahitaji nyama ya kusaga ambayo hii hapa ni nusu kilo ya nyama ya kusaga. Halafu kuna ndimu, nitatia ndimu kama vijiko viwili, hii ni nyingi lakini nitatia vijiko viwili. Halafu kuna kotmiri, halafu kuna fudina, tuna kitunguu thomu, kuna pilipili, tangawizi. Then katika dry things kuna chumvi, pilipili ya unga, curry powder na pilipili manga. Hivi vyote tutatia, tutachanganya kufanya mchanganyiko wetu wa kababu. Pamoja nayo tutaweka na mkate ambao tutausoka kwenye maji kidogo, afu tutauchanganyia hapa. Kwa kuanza basi na mayai tutatia na mayai ili mayai yatasaidia hizi kababu kuweza kushikana vizuri. Tutachukua kitunguu thomu na tangawizi kwa ajili ya kuchanganyia humu. Tutatia hapa kama ifuatavyo. Halafu tutaweka vitu vikavu hivi ambayo tumesema ni chumvi, curry powder, pilipili manga na pilipili ya unga. Kama hutaki pilipili ya unga unaweza kuacha, au ukiona kidogo unaweza kaongeza. Ukimaliza hapa tunatia chumvi, I mean tunatia ndimu vijiko viwili vikubwa vya chakula. Ukipenda kuongeza utaongeza. Then tuna mix mpaka ichanganyike vizuri mchanganyiko wetu huu. Then utaongeza mayai. Haya ni mayai mawili nimeyapiga piga. Utaweka mayai haya. Alafu utachukua mkate wako huu utaurowesha kwenye maji kidogo tu, sorry. Alafu utakamua ili maji yote yaweze kutoka. Nimetumia slesi 4 kwa sababu ya nyama ni nusu kilo. Kwa hivyo utakamua maji mpaka maji yaishe, alafu utaweka mchanganyiko huu hapa, utachanganya vizuri
مرحبا
na nyama hii pamoja na mkate mpaka vichanganyike vizuri.
مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا شهر.
Endelea kuchanganya mpaka ikae sawa, changanyike mkate, nyama na mayai vyote vishikane viwe kitu kimoja. Mchanganyiko wetu sasa uko tayari. Tutaongeza kidogo fudina au mint inaitwa. Tutachukua tena kidogo kotmiri, tutaongeza na kuchanganya kwenye mchanganyiko wetu. Tutachanganya vizuri mpaka vichanganyike. Wengine hupenda kutia vitunguu maji, lakini mimi sipendi vitunguu maji, that's why sijatia. Lakini wewe kama una mpenzi wa vitunguu maji unaweza ukatia. Sasa hizi hapa kababu yetu ni tayari. Sasa hivi tufanye ku roll na kuanza kuchoma. Kababu zetu katika muundo, aidha muundo wote ule unaotaka, itategemea umependelea gani. Kama utafanya round kama hizi au unaweza kuzifanya kwa urefu, lakini ukizifanya kwa urefu inabidi ziwe refu sana, kwa sababu hizi zina kawaida ukizichoma zinarudi zinakuwa ndogo. Kwa hivyo uzifanye ziwe kidogo ndefu kama hivyo, aidha round kama hiyo, nategemea mwenyewe unapenda kae vipi. Sasa hivi kababu zetu tayari tumeshazitengeneza. Tutaanza sasa process ya kuchoma. Tutaanza kuchoma kababu zetu. Okay, mafuta yetu sasa hivi yanaonyesha ni tayari. Tuanze kuweka kababu kwa ajili ya kuchoma. Weka.
Baada ya kuweka hapo, tutapunguza moto ili kababu zisibabuke, zipate kuiva taratibu mpaka ndani. Kwa hivyo tutaweka moto wa wastani ili kuziacha kababu ziweze kuiva vizuri. Utaziacha kwa muda wa dakika 2, alafu utageuza na upande wa pili nazo ziweze kuiva. Na tutaziacha dakika 2, mafuta bado ni ya moto. Tutageuza, tutaziacha kidogo mpaka ziwe brown, dark brown, ndio tutakuja kuzitoa, au wengine wanaita ni golden brown. Hizi bado kidogo zipo light, tuziache tena kidogo, alafu tutazitoa. Golden brown. Sasa tunaweza kuzitoa, kuweka kwenye tissue hizi kwa ajili ya kuchujia mafuta. Okay, mapishi yetu tumeshakamilisha ya kababu. Kama utavyoziona zilikuwa kubwa, lakini zimeshrink kidogo kwa ajili ya kuchoma kwenye mafuta. Sasa wewe unatakiwa kama unafanya ndefu, usifanye ziwe ndefu kidogo, ili hata ukija kuzichoma zinakuwa sio ndogo sana. Mpaka hapo tutakuwa imekamilika pishi letu la kababu. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.